Kwanza niseme jukumu la mwenyekiti wa chama wa mkoa au wa wilaya wakati wa uchaguzi. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, jukumu langu kubwa wakati wa uchaguzi ni kuhakikisha kwamba wagombea wote wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, na wasimamie na naongoza kampeni kuhakikisha kwamba wanashinda. Swala la mimi kuwa sehemu ya wagombea, maana yake nafifisha nguvu ya chama kwenye ushindi. Lakini nataka nitumie fursa hii, nadhani muiseme, sina mpango wa kugombea nafasi yoyote uchaguzi huu, hata uchaguzi wa mwaka kesho. Mimi najitambua, nimekuwa kiongozi na najua nafasi nilionayo ni kubwa kuliko hizo nafasi ambazo zinatakiwa kugombea mwaka kesho. Mwenyekiti wa mkoa, mimi kwa nafasi yangu, mimi ndio mwakilishi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa katika mkoa hapa, ambaye mimi ndio kamanda mkuu wa mapambano ya kuelekea uchaguzi katika mkoa huu kuhakikisha kwamba chama changu kinashinda. Taonekana mtu wa ajabu sana, nafasi zote hizo niziache na mimi ndio sehemu ya wagombea. Kwa lugha fupi ni kwamba itakuwa goli nimeliacha wazi. Nitumie nafasi hii kuambia Wanakatavi, hiyo swali uliouliza mimi nimelisikia sana sana, lakini niliamua kukaa kimya, lakini umenichokoza. Lakini nataka niseme za uchaguzi, hizo ni hofu za uchaguzi, lakini mimi najitambua na naelewa nafasi yangu ni kubwa kiasi gani kwa upande wa Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ndicho nakisimamia katika mkoa. Sina mpango wa kugombea chochote. Wananchi wote wa mkoa wa Katavi waelewe, wana CCM wote wa mkoa wa Katavi waelewe, sina mpango wowote. Lakini unajua wakati wa uchaguzi ndugu zangu, mambo mengi yanasemwa, tutasikia mengi. Leo nasema mimi, hata wewe unaweza kusikika unataka kugombea udiwani mahali, lakini mambo ya kusikia tutaendelea kuyasikia tu mengi tu. Na wakati wa uchaguzi ni wakati wa mambo ya ajabu ajabu sana, lakini mimi najitambua, jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi wanashinda, na mimi na kamati yangu ya kamati ya siasa ya mkoa na kamati za siasa za wilaya tutahakikisha wagombea wetu wote, kwanza tutahakikisha tunasema tunapata wagombea walio bora na wakubalika na wananchi, lakini vile vile na wagombea wetu wote watakaopitia Chama cha Mapinduzi wanashinda. Kuna mambo makubwa ambayo yamefanywa na Chama cha Mapinduzi na serikali yake ikiwa inaongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo yanatubeba na yale ambayo bado viongozi waliopo sasa hivi wanayafanya mazuri ambayo wananchi wanayakubali. Kwa hiyo hilo la kwanza ni kutoa wasiwasi kugombea, najitambua. Lakini la pili kwamba mimi nina wagombea ninaowabeba, ndio ninao, na wagombea nilionao nao wabeba ni wagombea wale ambao watateuliwa na vikao halali vya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ambazo watakuwa wameziomba. Mgombea yeyote kupitia vikao halali vya Chama cha Mapinduzi akateuliwa, mimi huyo nitamsimamia kuhakikisha kwamba anashinda. Lakini sio hawa wagombea wengine wengine. Mimi wote wale wanaogombea ni wana CCM, si ndio? Wale wote ni wana CCM, mimi ni mtu wa CCM. Sasa unambeba nani, unamwacha nani? Mimi sina mgombea anayembeba. Lakini hata kama mimi kibinadamu nikisema nakupenda wewe ugombee, Lakini walio na jukumu la kusema huyu anafaa ni wananchi wenyewe wa eneo husika ambalo huyo mgombea anataka. Kwa hiyo nikana kusema ni hofu tu na wakati mwingine katika kugombea, wengi wanaogombea anasema unajua mimi nimetumwa na mwenyekiti ndio nije nigombee. Hata katika uchaguzi mimi ndio chaguo la rais. Una mambo ya uchaguzi tu, lakini niwatoe hofu, sina mgombea ambaye mimi namuunga mkono. Nitakaye muunga mkono ndiyo atakayepitishwa na vikao halali vya Chama cha Mapinduzi. Hata mkamsikia anajitangaza huko kama mimi ni wa mwenyekiti, mpuuzeni huyo, amefilisika kisiasa. Na ambao wapo kwenye nafasi zao, wito wangu kwao waendelee kufanya kazi. Chama cha Mapinduzi katika mkoa ambapo mimi ndio nakisimamia, tuna imani nao, waendelee kufanya kazi, wasiwe na hofu. Wananchi wanaona kazi nzuri wanaoifanya, chama tunaona kazi nzuri wanazozifanya. Wakati wa uchaguzi ukifika, wananchi watatoa maamuzi, na sisi kama chama tutaheshimu maamuzi ya wananchi. Lakini si kwamba mwenyekiti nabeba mtu, mwenyekiti anataka kugombea. Huo ni upuuzi mtu, ni watu waliofilisika kisiasa, vivuli tu vinawatisha. Lakini mimi ni mtu thabiti kabisa, nimenyooka, najitambua na ni mzoefu katika uongozi. Mimi ni mzoefu kweli kweli katika uongozi. Nadhani nimekujibu.